Viongozi wa makanisa wamezidi kuwaomba vijana kujitokeza kwa mazungumzo na Rais William Ruto ili kutatua sintofahamu zilizoko. Kupitia chama cha makanisa na wahubiri nchini, viongozi hawa wamemtaka Rais Ruto kuwaachilia waandamanaji wote waliokamatwa bila masharti yoyote ili kuwaonyesha vijana hao kuwa ana nia njema.
Reject the finance bill. Reject the finance bill.
Ni wiki ya pili sasa baada ya vijana kuharamisha wanasiasa kuzungumza kwenye maabadi kwenye siku zilizosheheni maandamano na wanaharakati mtandaoni. Viongozi wa kanisa sasa wakiwataka vijana kutuliza boli na kufika kwenye meza ya mazungumzo na rais.
It is the first time for us to have demonstrations organized and executed by our youth, largely in their 20s, without a political party or figure organizing them.
Since the president has heard their voice and cry, it is time to engage in a different way. Now, to respond.
Wito huo unajiri huku maandamano yakitarajiwa hapo kesho, ambapo vijana wameraiana kufika kwenye barabara kuu za miji mbalimbali na kukaa chini kama ishara ya kutoridhishwa kwao na mwelekeo wa taifa. Viongozi wa kanisa wakimtaka rais achukue hatua ya kuwaonyesha vijana ana nia njema kwa kuwaachilia waliokamatwa bila masharti.
Itakuwa vibaya kama tutakuwa tunazungumza na wengine na wengine wako ndani wanaumia. Hawa vijana ambao wamechukuliwa wawachiliwe. Rais, tunaomba kwa niaba yao wawachiliwe ili kuwe na dialogue ambayo itaponya nchi. Itakuwa vigumu tuongee tukisema tunataka kuponya nchi na kuna wengine wanaumia ndani.
It's very important that this time he keeps his word. He does what he says and not just say and say. Let him say and do what he says. We are watching.
Huku wakiendeleza wito wa kusikizana na kujadiliana, viongozi hao wamewakumbusha wabunge kuwa majukumu yao ni ya kuwazima na hivyo wanahitaji kuwasikiza wanaowakilisha wanapofanya maamuzi. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.